Tendeka katika maisha yako. Ndiyo, endelea kuomba tu. Sauti yako inahitajika mbele za Bwana. Endelea kuomba. Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Fungua kinywa chako. Hebu nenda mbele za Mungu. Muombe Mungu aje ya moyo wako, shida ya moyo wako, nafsi yako ipate kufarijika. Inyweshe nafsi yako damu ya Yesu. Ndiyo. Endelea kuomba tu, maana kuna vitu vitatendeka vikubwa katika maisha yako. Mungu anaenda kusema na familia yako. Mungu anaenda kusema na wewe katika kila jambo ambalo utalitia mkono. Bwana atasema na wewe asubuhi hii. Ndio, endelea kuomba tu. Upande wa chini ya waombi, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Nyanyua mikono yako wakati unaomba. Endelea kuomba. Ongeza sauti yako kwa Bwana. Ndio, endelea kuomba tu. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Yesu anakusubiria peke yako uombe. Endelea kuomba, kwa sababu wewe ndio unajua maisha ya familia yako. Ipandisha familia yako msalabani. Ita damu ya Yesu, kwa sababu itafanya mambo makubwa katika malango yako, katika uchumi, katika kila jambo. Endelea kuomba tu. Ndio, mwite Yesu, naye atakusikia. Sema naye, ongea naye, ongea na nguvu ya Roho Mtakatifu, itakusaidia katika maisha yako. Endelea kuomba tu, mtu wa Mungu.
Msaada kweli kutoka kwako Bwana, achilia uwezo na nguvu yako Mfalme wa Falme, achilia rehema zako Jehova Shama Jehova Yire, achilia rehema zako Jehova Nisi, nguvu yako ya utisha kale,
Ndio, mbingu imefunguka kwa sababu yako, anga limefunguka kwa sababu yako, na ardhi imefunguka kwa sababu yako. Endelea kuomba tu, viko vitu vinafanyika unapoendelea kuomba. Kuna vitu Mungu anavifanya katika maisha yako. Endelea kuomba tu. Ndio. Haleluya, haleluya. Hebu kila mtu asimame mpaka mtoto, alafu nyanyua mikono yako iwe juu kabisa kwanza. Kitu cha kwanza, nyanyua tu mikono. Hebu tuombee kwanza mkutano wa Mwalimu Christopher Mwakasege kabla sijakupa jambo lingine. Nyanyua mikono juu, muombee basi. Geuka kule relini kule. Nyoosha mkono huko huko, utakuwa mwana maombi wake pia. Muombee mtumishi wa Mungu apate kibali ile jioni anapoingia madhabahuni. Muombee. Ombea na semina nyingine ambazo hatujui mahali zilipo. Nyoosha mkono tumuombee pamoja na familia yake na huduma yake. Nyoosha mikono miwili kwa sababu ni mpakwa mafuta mkubwa. Asante. Geukia huko. Nyanyua mikono yako juu. Ina maana Kama kanisa linamuinua hivi kiulimwengu wa roho, maana yake chochote atakachokifanya leo, hata kama hujakanyaga, kitakufuata nyumbani, kwa sababu tayari yeye ni mwalimu na lazima aombewe, kwa sababu ana kazi kubwa ya kuzunguka katika nchi nzima. Anatusaidia pia, kwa sababu kuna mahali uelewi utaelewa. Nyanyua mikono yako juu. Ndio, mimi huwa na tabia ya kumwombea, napendezwa naye kwa sababu ni mtu apige huduma ya mtu vita. Nyanyua mikono yako, sema: Bwana Yesu, nasogea mbele yako kwa ajili ya nguvu na uweza, kwa jina la Yesu. Natubia dhambi yangu niliyoitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Naomba unisamehe, naomba unirehemu kwa maneno ya kinywa changu, katika jina la Yesu. Samehe na watoto wangu, samehe na ndugu zangu wa karibu, katika